Mnaombaga kazi nyingine jamani, mmeona matangazo? Kuna matangazo nimeposti hapo la supermarket, meneja wa supermarket iko Mbeya, ni mdada, analipwa 500,000. Kuna kazi mbili za maduka, lakini moja ni smart kaka, ni ya kijana wa kiume, ni kazi ya duka. Ehe, alafu kuna kazi ya duka la mangi kwa msichana. Hizo zote ni 300,000 300,000. Hizo za maduka mbili na hiyo supermarket ambaye ni manager. Supermarket ina wafanyakazi wengine, kwa hiyo manager anahitajika ambaye ataweza kuwasimamia. Na supermarket yenyewe iko Mbeya. Haya, wewe ambaye unataka kazi nyingine sio kazi za ndani, changamkie hiyo fursa. Lakini fursa nyingine za kazi za ndani, professional dada, smart dada, traditional dada, hizo zipo nyingi, hizo tunazo, ila chache moja moja ambazo nawaambiaga huwa zikitokea, soma tangazo vizuri, angalia kama una vigezo, alafu sasa utaomba. Na ukiomba, acha kutumatuma message zile za mtu asiyejielewa. Unatuma message za kusalimia, mambo, nimeona kazi. Sasa mtu afanyeje? Nenda direct, nimeona tangazo la supermarket Mbeya, manager, mimi nina uzoefu, nishafanya hivi. Yani nenda direct, acha kukatakata kona. Sijui kuna kazi ya duka la mangi inasemaje, soma tangazo vizuri, kama una vigezo. Unapotuma message, tuma message inayoeleweka. Usitume mambo sijui vipi, nimeona tangazo sijui nini, vitu hivyo havijibiwi. Nenda moja kwa moja kama mtu unayejielewa, unayejitambua, umeona tangazo na unaelezea kwamba nimeona tangazo fulani, mimi nina vigezo ni hivi na hivi na hivi, utajibiwa vizuri na utaelekezwa kinachofuata. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Fursa ambazo ni chache ndio kama hizo, lakini fursa nyingi kwa wale mnaosubiria, msiendelee kusubiria. Fursa nyingine za upande wa pili, hizo kazi za malezi, usafi, mapishi zipo za kutosha. Vigezo ndio hivyo, kuna smart, kuna professional, kuna traditional. Wewe utaangalia kwamba una sifa zipi, lakini cha muhimu ni kuendelea kutengeneza maendeleo yako. Maendeleo ni wewe, hakuna mtu atakuletea maendeleo. Wewe ndio wa kubadilisha maisha yako. Usiendelee kulalamikia watu wenye hela, uendelee kupiga makelele mitandaoni, unapambana na watu ambao sio wenzako. Wewe badilisha maisha yako. Au unaopambana nao walianzia, kuna mahali walianzia maisha yao, na hata kama sio wao, basi wazee wao waliwaandalia. Wewe unaandalia nini wajukuu zako? Unaandaa nini kwa ajili ya familia yako, watoto wako, wajukuu zako? Unaandaa nini? Au umekaa tu mitandaoni kulalamika lalamika na kunyoshea watu vidole na kulialia? Haiwezi kusaidia chochote. Mwisho wa siku wewe utaingia, usiku ukifika unaingia kulala, wenzio wanakula bata. Kwa hiyo tengeneza maisha yako, wewe ndio una jukumu la kubadilisha maisha yako. Nawakaribisha, fursa ndio hizo, changamkia fursa uende ukabadilishe maisha. Karibuni sana.